Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhira ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina min jami'i ahwali wal afat wa tuqdi lana biha min jami'il hajat wa tuhurna biha min jami'i sayiat wa turfauna biha indaka ala darajat wa tuballighna biha aqsa al-ghayat min jami'i khairat fil hayati wa ba'da al-mamat. Ya waliya alhasanati wa ya rabbal ardi was samawati ij'al min amrina faraja makhraja ala arju ahada siwaka ya arhamar rahimin. Leo hii tutaendeleza makalati zetu za adhkari, makala ambazo tunaziendeleza katika chaneli yetu hii. Leo hii tutakuja na jambo taskhiri alqulub. Taskhiri alqulub, kurahisisha nyoyo kwa mtu ambaye unamhitajia mtu. Ukiwa kuna mtu unamhitajia akutekelezee jambo, ama unataka uende sehemu, unamhitaji mtu akutekelezee jambo lako, basi kuna namna ambayo inabidi ufanze. Kuna jina ambalo limeelezwa na wakubwa wa ilmu hii asrar, jambo ambalo ukilifanza basi yule ambao wamtaraji basi atakutakalazia jambo ambalo lilokusudia. Na ni uradi ambao umefanyiwa majaribio makubwa na wakubwa na watu arifina billahi na watu ambao wenye hali zao mbele ya Mwenyezi Mungu, kwamba mwenye kusoma jina hili Jaiash-da'a ya Wadud, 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 Jaiash-da'a ya Wadud. Basi ukalisoma jina hili kwa idadi zifuatazo. Idadi ya kwanza ni 41, utasomea vitanga vyako vya mkono. Hesabu ya pili ni 100 na hesabu ya tatu ni 313. Hesabu ya mwisho ni 1000. Unasomea vitanga vya mkono, alafu unakwenda kwa yule mtu ambaye unataka umuhitaji, basi mpe mkono. Basi akishampa mkono, basi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtu kile utalomwambia, basi huyo mtu atakuwa sami'na wa ata'na, atakuwa ni kusikiliza na kutii. Kwa insha Allah, na hii ina hudamu wake insha Allah, ina khilwa yake na ina riadha yake. Lakini mambo ya khilwa na riadha, basi uje kwenye pembeni, mtu unaweza kukuelekeza je zaidi faida ya jina hili Jaiash-da'a ya Wadud.